Ambao wamekataa kugeuka, hasira yako ikawe juu yao. Kama Mungu utarehemu na wakageuka, basi hicho kikombe Mungu kituepuke Tanzania. Tumlilie Mungu, tumwambie Bwana, yeye ataingilia kati na atatusaidia. Kama aliweza kugairi asiwatende mabaya watu wa Ninawi, anaweza kugairi asiyatende mabaya Tanzania. Anaweza kugairi asiipige Tanzania kwa hasira ya ghadhabu yake. Anaweza kugairi hayo aliyokusudia juu ya Tanzania, Yesu akayaondosha. Ni nani asimame aweze kutengeneza boma? Mungu angaliagi watu, Mungu anatafuta mtu. Yawezekana ni wewe unaweza ukasimama, wewe ndio huyo mtu Mungu anakuangalia. Yawezekana ni wewe, simama kwenye nafasi yako kwa ajili ya Tanzania, simama kwenye nafasi yako ili Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunamhitaji Mungu atusaidie. Tunamhitaji Mungu atuonekanie. Tunamhitaji Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Sasa hawa watumishi wa Mungu wanayasema hayo. Hawa watu wa Ninawi waliposikia habari za Yona waligeuka wakamlilia Mungu. Sisi tumebaki kubezana tu. Unajua siku hizi kuna manabii wa uongo. Ndugu yangu, tusibeze. Unapoyaona hayo, ingia magotini, msihi Mungu. Kile kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu ambacho amekiandaa kuinywesha Tanzania kwa sababu ya ulawiti, kwa sababu ya ufiraji, kwa sababu ya ubakaji tunaosikia, kwa sababu ya mambo ambayo yanatendeka hayana haki, kwa wenye haki wananyang'anywa. Mungu aingilie kati, Mungu asaidie. Yeye ndiye jaji, hakuna jaji mwingine. Jaji wetu tuliye naye ni Kristo mwenyewe, anayeweza kusimama akahukumu mwenye haki akapewa haki yake na asiye haki akanyang'anywa haki ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wana wa Mungu? Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema, nisaidie Yeremia 18 mstari wa 7 hadi wa 10. Yeremia sura ya 18 mstari wa 7 hadi wa 10.
Yeremia 18 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, wakati wowote nitakapotoa habari za taifa
Unasikia? Wakati wote Mungu atakapotoa habari za nini? Tumesikia, tusibeze, sio wote wale manabii wa uongo. Wamo wengine wa kweli kabisa, wanaongea na vitu vinatokea. Sasa wakati mwingine Mungu anapotoa habari ya taifa,
na habari za ufalme,
na habari za ufalme au utawala,
kuung'oa na kuuvunja
kwamba yeye Mungu anaenda kung'oa ufalme na kuvunja na kuangamiza huo ufalme.
na kuuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka
Kama hilo taifa ambalo Mungu amelisema kwamba anaenda kung'oa ufalme wake na kuuvunja likageuka,
na kuacha maovu yake,
likaacha maovu inayotenda, Mungu anasema anagairi.
nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Anagairi, maana yake anaahirisha. Hawezi kuyaleta yale mapigo alikuwa amekusudia kuyaleta kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu tunaelewana vizuri? Kuna mtu tunaelewana vizuri? Kikombe cha hukumu ya ghadhabu. Kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu. Kikombe cha ghadhabu ambacho familia inapitia, kwenye ukoo wanapitia. Hivi hivi tunaofanya kwenye taifa, ndivyo hivyo hivyo unatakiwa ufanye kwa ajili ya familia ya kwenu. Kumsihi Mungu na kuombea Mungu, baba zetu walitenda. Sisi tumepita kwenye hiyo hiyo hatia, lakini tunakuja kwako Mungu sasa tusaidie. Hiki kikombe kituepuke. Kikombe kituepuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa rehema, atatusaidia. Tunapita kwenye mateso ambayo tunanywea vikombe vya mateso ambayo baba zetu walikuwa ni chanzo cha hayo mateso. Haleluya. Haleluya.
Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu,
Isaya Kuujenga na kuupanda. Anasema ikiwa watu watatenda maovu mbele za macho yake Mungu, wakaacha kuitii sauti ya Mungu, Mungu anasema anagairi.
wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoyaazimia kuwatendea.
Kama amesema Mungu kwenye ufalme anataka aupande ufalme, aujenge ufalme, aliinue taifa, halafu watu wakashindwa kutenda mema, wakashindwa kutembea sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu huwa anagairi yale mema hayatendi kwenye taifa, hayatendi kwenye nchi, hayatendi kwenye ile familia.
Kwa hiyo mpaka ile familia apatikane mtu atakayesimama kwa ajili ya kumsihi Mungu ili Mungu agairi, Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapita kwenye maeneo fulani ambao wakati mwingine inawezekana ikawa ni sisi wenyewe, inawezekana ikawa ni waliotutangulia, inawezekana ikawa ni waliopo, inawezekana ikawa ni uongozi au serikali, inawezekana ikawa ni jamii yenyewe imehusika kufanya mambo haya. Hata kama mtu anajichukulia kabisa mwenyewe madaraka mwenyewe ya kwenda kuchinja mtu, mtu anaua mwenzake, mtu anamwaga damu ya mtu asiyokuwa na hatia, mambo haya unaona yanakuwa vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu atusaidie sana, Mungu atufanikishe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Isaya 8 mstari wa 10.
Isaya 8:10 neno la Mungu linasema,
Kwa nini nasema tuombe? Tuombe kwa sababu yale maneno yanayotamka, kama hatujaingia kumsihi Mungu na kumwambia Mungu yasiwe, yale maneno huwa yanaumbika, yanatokea. Kwa hiyo lazima tuingie mbele za Mungu tumsihi Mungu. Isaya 8:10.
fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
Anasema fanyeni shauri pamoja, litabatilika.
Semeni neno, lakini halitasimama,
Aha, kwa sababu
kwa maana Mungu yu pamoja nasi.
asante sana. Tukiwa na Mungu, maneno yote yanayosema Mungu anaweza akayafuta, kama tutasimama kwa niaba ya taifa, kama tutasimama kwa niaba ya kanisa. Danieli alisimama kwa niaba ya taifa, akamwambia Mungu, tumekosa, tumeshindwa kuyasikia hata maneno ya watumishi wako manabii. Tunakuja kwako Mungu, tunaomba usamehe taifa letu. Ni kweli umesema, umezungumza na watumishi wako manabii, lakini wote tumekengeuka, tumeacha. Akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumlilia Mungu. Mungu akasikia, Mungu akasamehe. Ukienda pia hata Nehemia, na alilia kumlilia Mungu. Ile sura ya kwanza utaona Nehemia anamlilia Mungu, analia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mabaya yale yaliyotendeka. Mungu alisikia, Mungu akamsaidia Nehemia. Kwa hiyo hata sisi kwa leo lazima tupatikane wakina Nehemia, tutakao simama kwa ajili ya familia zetu, tumlilie Mungu. Ni kikombe gani cha mateso tunakinywea kwenye familia zetu? Ni kikombe gani cha mateso tunakinywea kwenye ukoo? Ni kikombe gani cha mateso tunachotembea nacho sisi na vizazi vyetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu wa mbinguni atusaidie na atuokoe kwenye mikono hiyo ya watu wabaya. Haleluya. Isaya sura ya 57 mstari wa 19. Uone anavyosema hapo. Mungu anaumba maneno ya midomo.
Isaya 57:19 neno la Mungu linasema,
Anasema
mimi nayaumba matunda ya midomo.
Mungu anayaumba matunda ya nini?
Ya midomo.
Anaumba matunda ya nini? Yaani unachokisema ndicho Mungu huwa anakifanya kiwe uhalisia. Unachokizungumza ndicho Mungu huwa anakifanya kiwe uhalisia. Sasa lengo letu ni kumsihi Mungu. Tumesikia matunda ya midomo, watumishi wako wamesema mabaya juu ya taifa hili. Tunakusihi Mungu, usiyaumbe hayo mambo yakatokea na taifa hili tukapita kwenye changamoto ambazo Mungu ni za hasira yako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia anachokisema, Mimi naumba matunda ya midomo.
Amani, amani kwake yeye aliye mbali,
Anaumba amani, amani kwa yeye aliye mbali
na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, Atamponya. Yeye anayesema amani, amani, amani inaumbika kwake. Yeye anayesema mabaya, mabaya, mabaya yanatokea kwake. Sasa ardhi imesikia haya maneno, yanaumbwa, yanaumbika, yanaumbika, yanaumbika. Ni kanisa tumsihi Mungu kwamba ni kweli Mungu, hasira yako imewaka. Yawezekana uovu wa Tanzania umefika juu mbinguni, na kikombe cha ghadhabu ya hasira yako unataka ukimimine sasa, tunywe tusiinuke tena. Mungu tunakuomba uturehemu, tunakuomba Mungu tusamehe taifa letu, Mungu tusaidie, Mungu rehemu nchi. Wasiotaka kugeuka sasa, Mungu, ghadhabu na hasira yako ikawe juu yao, na hicho kikombe wakakinywe wao na watoto wao. Maana ndivyo Mungu amesema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9 kwamba hivi yeye anayemwaga damu, Mungu ataitaka damu ya huyo mtu kwenye mikono yake. Yeye anayemwaga damu, Mungu atataka damu iliyomwagwa kwenye mikono yake. Sasa yeyote aliyehusika kumwaga damu, basi Mungu akawadai waliomwaga damu kwenye mikono yao wao na watoto wao. Sawa sawa. Baba zetu waliyatenda walioyatenda, sisi hatukuweko. Sasa Mungu atusaidie, Atutoe kwenye ghadhabu ile, atutoe kwenye hasira ile ya kile kikombe cha mateso, kikombe cha uchungu, kikombe cha mateso na uchungu, kikombe cha huzuni, kikombe cha ukiwa, kikombe cha magonjwa, kikombe cha mateso tunayopitia. Hicho kikombe Mungu atuondolee, Mungu atusaidie, atutengeneze sisi na watoto wetu katika kikombe kipya chenye rehema, kikombe cha wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haijalishi baba zetu walitembea kwenye vikombe vya namna gani, lakini yeye Mungu wa mbinguni atusaidie na kuturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunaelewana wana wa Mungu? Ezekieli alipoletewa unabii ya kwamba anakufa, Isaya amemletea Ezekieli unabii kwamba unakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, unakufa. Mungu amemwambia Isaya, mpelekee Hezekia habari ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuonyesha tu mifano ya watu walioletewa habari mbaya, lakini walimlilia Mungu, Mungu akagairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tunatakiwa tumlilie Mungu. Mungu agairi, agairi. Agairi juu ya taifa hili, Mungu agairi juu ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu agairi juu yetu wenyewe na ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wateule wa Bwana? Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Nisaidie kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Isaya 38
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Aliugua akawa kwenye hatari ya kufa Hezekia.
Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia.
Isaya ni nabii, akaenda kwa mfalme Hezekia.
Bwana asema hivi,
Akaenda kumwambia Hezekia mfalme, Bwana asema hivi,
tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa, wala hutapona.
tubu, utakufa, Huponi ugonjwa ulionao Hezekia, unakufa.
Basi Hezekia akajigeuza.
Baada ya Hezekia kuyasikia hayo maneno, yeye alijigeuza,
Akaelekeza uso wake ukutani,
akaanza kuomba, akaanza kumlilia Mungu.
Akamwomba Bwana akasema,
Akaanza kumlilia Mungu na kumwomba Mungu huko akisema, E Bwana,
E Bwana, kumbuka haya na kusihi,
akaanza kumkumbusha Mungu mema aliyotenda mbele za Bwana,
kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Ndiyo, Ndiyo.
Hezekia akalia sana sana.
Akalia sana sana.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
Likamjia neno la Bwana Isaya kusema, nenda kamwambie Hezekia,
nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, Tazama, nitaziongeza siku zako, kiasi cha miaka 15, Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Bwana Mungu wa Daudi baba yako amesemaje? Nimesikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, siku zako nitaziongeza miaka 15. Aha. Unaona maneno hayo? Aliposikia habari hakulizika, alianza kumlilia Mungu, akimtajia Mungu maisha yake, akimtajia Mungu njia zake na matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana wateule wa Bwana? Tunaelewana watakatifu wa Bwana? Taifa lilikofika sasa hivi linahitaji watu watakao simama kwa ajili ya kuomboleza kwa taifa, watakao simama kulia mbele za Mungu kwa ajili ya taifa, watakao simama kulia kwa ajili ya familia zao. Mungu akiachia ghadhabu ikishuka inashuka. Ulikuwa unampenda umpendi, atapata na hasira ya Mungu. Maadamu Mungu ameshaachilia hasira yake juu ya hao, basi tumsii Mungu tu kwa rehema zake atusaidie. Mungu atuvushe, yeye Mungu aingilie kati, alitengeneze taifa likawe vile anavyotaka yeye Mungu liwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumlilie Mungu kile kikombe ambacho baba zetu wamenywea na sisi wakatukabidhi, tunakipitia hicho cha mateso. Mungu atusaidie kukiondoa kwenye mikono yetu hicho kikombe cha mateso, kikombe cha mabaya, hicho kikombe cha ukiwa, kikombe cha maombolezo, kikombe cha matanga na moto na hali mbaya. Mungu atusaidie kituepuke hicho kikombe. Mungu atusaidie kutembea kwenye maisha yanayompendeza yeye na maisha yenye baraka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaona vizuri wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika familia zilizotokea kuna vikombe ambavyo baba zetu wamevinywea. Kuna vikombe. Tukiendelea kule mbele utakuja uangalie Mungu anavyomwambia Isaya, Walikuinamisha mgongo wako wakwambia inama tupite. Mgongo wako ukawa kama njia. Alafu Mungu anamwambia hicho kikombe naenda kukitoa mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sisi yale mabaya yamefanya migongo yetu kuwa ndio barabara ya yenyewe. Yale mateso yamefanya migongo yetu kuwa ndio barabara ya yenyewe. Yale magonjwa, ile misiba imefanya migongo yetu kuwa ndio barabara ya yenyewe. Tumeinama, yanapita, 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 hatuwezi kuinuka, hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanya yale tunataka kufanya. Imefika saa Mungu aingilie kati. Mungu atusaidie. Sisi na watoto wetu, sisi ni innocent. Tunaposema innocent maana yake ni watu ambao hatuna hatia. Sawa sawa. Ni watu ambao hatuna nini? Hatuna hatia mbele za Bwana, hatuna hatia. Lakini hatia tumeingizwa na wale mababa. Tumeingizwa kwenye miji ambayo ina kikombe fulani. Tulinunua tu hatukujua. Tumeenda kwenye mitaa ambayo ile mitaa wana kikombe wanachokinywea, wote wanaingia kwenye ile mitaa. Tumwambie Mungu sasa tunataka tusimame na kikombe kingine. Kile kikombe chao kingorewe, tunainua kikombe kingine ambacho sio kikombe cha yale, kile kikombe chenye wokovu wako kitamaraki kwenye maisha yetu na familia zetu na taifa letu kwa jina la Yesu. Ndivyo amesema katika Zaburi ya kwamba nitakipokea kikombe cha wokovu, kikombe cha wokovu nitakipokea, kikombe cha Bwana, kikombe cha wokovu nitakipokea. Kumbe kiko kikombe cha wokovu ambacho Mungu anakiachia kwa watu wake. Tunatamani tumwambie Mungu kile kikombe cha wokovu kwa Tanzania, kikombe cha wokovu kwenye familia zetu, kikombe cha wokovu kwenye koo zetu, kikombe cha wokovu kwenye vizazi ambavyo vilinywea kikombe cha mabaya, Mungu akakiachie kikombe cha wokovu. Ndio maana nikamwambia tuje na kikombe kipya kitakachosimama badala ya kikombe cha wokovu. Kile kikombe kikuukuu ni kile kikombe ambacho tutasimama nacho badala ya kile kikombe cha yale mateso ambayo baba zetu walinywea na taifa lilipitia. Unanielewa? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anacho kikombe cha wokovu kwa ajili ya watu wake. Mungu anacho kikombe cha wokovu kwa ajili ya taifa lake. Lakini nani atakayesimama? Mimi na wewe tukisimama katika zamu yetu, Bwana atatusaidia. Habakuki alivyoona mambo hayaendi, ile sura ya pili anasema mimi nitasimama katika zamu yangu na nitakwea juu ya kinara, nikapande katika mlima, kwenye kilele cha mlima, nikasikie habari ya kulalamika kwangu, nikamweleza habari ya kulalamika kwangu, nisikie jinsi atakavyonijibu. Nisaidie Habakuki sura ya pili. Nisikie jinsi atakavyonijibu. Yeye anasema anapanda, anapanda, yeye kama yeye. Nimekwambia hivi, Mungu haangaliagi watu, Mungu anatafuta mtu. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Zaburi 14 anasema nilichungulia duniani sikuona hata mtu mmoja. Mungu anatafuta mtu. Inatamani wiki hii, natamani mwezi tunaendea wa 9, Mungu apate mtu atakayesimama kwa ajili ya ukoo, atakayesimama kwa ajili ya familia, simama kumsihi Mungu kile kikombe cha mateso ambacho wamekinywea kizazi cha kwanza mpaka na nyinyi kikaondoke kwenye mikono yenu, na Mungu akaachilie kikombe cha wokovu kwenye vizazi vinavyoendelea sasa. Wewe na watoto wako na watoto watoto wako na vijukuu vya watoto wako na vitukuu na vining'ina viremba, wakapite kwenye kikombe cha wokovu atakachokiachilia Bwana kwenye mikono yetu. Tusipite kwenye kikombe cha mateso walichokinywea baba zetu.
Habakuki 2:1 neno la Mungu linasema, Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Sikia Habakuki anasemaje? Katika zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema anasimama katika zamu. Katika zamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta watu kama Habakuki leo. Useme tu kila mmoja atachukua mzigo wake. Akitupata yanatupata wengi. Ujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta mtu kwamba nitasimama katika zamu yangu. Haijalishi kuna manabii wamesema, haijalishi kuna mitume wameongea, haijalishi kuna wachungaji wamesema, haijalishi ni walimu wamefundishwa wakisema ya juu ya mabaya yanayokuja kwenye taifa, haijalishi tumenywea kikombe cha namna gani, lakini mimi Methodi nasimama katika zamu yangu, nasimama katika zamu yangu, niende kwa Bwana nikamwambie Bwana, lawezekana Bwana akasikia. Haleluya. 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 Taifa hili linahitaji mtu, halihitaji watu. Sawa sawa. Mungu anafanya kazi na mtu, afanye kazi na watu.
Miongoni mwetu Mungu akakufanya wewe kuwa mtu ambaye ataenda kufanya naye kazi. Nitasimama katika zamu yangu, halafu
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara,
atapanda juu ya mnara.
nitaangalia ili nione atakaloniambia,
Anataka kaangalia aone nini ambacho Mungu atamwambia
na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
na jinsi atakavyomjibu Mungu katika habari ya kulalamika kwake.
Bwana akanijibu akasema.
Asante sana. Ndipo wakati amefika, Mungu akamjibu akamwambia, sasa hemu iandike njozi hii. Akampa kama njozi, akampa kama fumbo, akampa kama maono. Hemu hayo uliyoyaona yaandike. Ukisha yaandika yaweke wazi, yafumbue, ili wanapopita watu kusoma, wakisoma wasome kama maji. Alafu anamwambia kwamba kumbuka hii njozi lazima itatimia. Ijapo kawia ingoje, haisemi uongo, lazima ikapate kufikiria wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapita kwenye kikombe gani kwenye familia yenu? Kuna kikombe gani ambacho mmekinywea? Baba zenu wamenywea kikombe gani? Ukoo wenu umenywea kikombe gani? Ni kikombe gani ambacho kimewapiga uchumi, kimepiga ndoa, kimepiga familia, kimepiga? Kuna wengine wanaanza mahusiano vizuri, wanapofika kwamba imefika wakati wa kwenda kutolewa mahari, ndipo vitu vinaharibikia hapo. Wanapofika wakati kwamba ndio wakati ndoa inaenda kufungwa, vitu vinaharibikia hapo. Mmenywea kikombe gani? Ni kikombe gani? Inawezekana baba alikuwa mke wa mtu yu amejiandaa kwenda kukuchumbiwa, kwenda kuolewa, yeye akambeba yule mchumba. Bibi aliondokaga, ameandaa yule mwanaume akasema basi hakuna shida. Wote tunapita kwenye vikombe vile vile vya mateso. Ndoa zetu zimekuwa zina amani, ndoa zetu zimekuwa zina furaha. Tunapita kwenye vikombe ambavyo kuna mtu mmoja aliharibu, kuna mtu mmoja alivuruga. Nikakwambia hivi, dhambi ilikuja ulimwenguni kwa kupitia mtu huyu, ndivyo Biblia imesema, lakini na wokovu ulikuja ulimwenguni kwa kupitia mtu huyu. Dhambi ilikuja kupitia mti na dhambi ilikuja kuondolewa kwa mti. Sawa sawa. Wakati inakuja duniani ilipitia kwenye mti. Kwenye nini? Yule mwanamke anaongea na nyoka yuko kwenye mti, na wakati wanaongea kwa wanaongea habari za mti. Yesu akaja akaiondoa dhambi kupitia mti wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Kama dhambi ililetwa na mtu mmoja na wokovu kaletwa na mtu mmoja, kadhalika bibi aliyosababisha tunayoyapitia, wewe ukawe ni sababu ya kusababisha yaondoke na kikombe cha wokovu kikaingia kwenye ukoo na familia. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mchungaji, sisi familia yetu tulikuwa hakuna kabisa hata watoto wa kiume, wa kike, hakuna maisha. Vijumba vyetu vilikuwa ni vile vijumba unaovijua vile vya majani, vya majani. Ndio maisha tulikuwa tunaishi. Akaniambia, lakini tulipoanza kusali hapo, wakati nimeokoka nikaja hapo, ndugu zangu wengine walikuwa wananicheka, hilo kanisa wananicheka. Akaja na mwingine hapo, wakati tumeingia hapo, leo hakuna kaka yetu ambaye ana nyumba ya majani, wote tuna nyumba za mabati na tuna mafanikio. Kikombe cha hukumu ya ghadhabu. Mmepitishwa kwenye mateso ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akageuza uteka wao. Hakuna waliokuwa wanafanikiwa leo wamefanikiwa. Watoto wa kike wamefanikiwa, watoto wa kiume wamefanikiwa, kwa sababu kuna mtu aliyesimama kwa zamu yake. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya zamu yake kwenye ukoo, kwenye familia. Kikombe kile walichokinywea baba zetu, sisi tukikatae, tumwambie Bwana, yatosha, yatosha. Enough is enough. Now enough is enough. Tunataka mabadiliko. We want all we need a changes in our life, in our society, in our generation, in the mighty name of Jesus Christ. Tunahitaji mabadiliko, iwe kwenye jamii yetu, iwe kwa watoto wetu, iwe kwenye uzao wetu. Tunahitaji mabadiliko, maana wewe ni Mungu unayeweza kufanya mabadiliko. You are only God who can make a transformation of life. You are only God, no one like you. You are only God. You are only, ni wewe peke yako unaweza kutubadilisha mfumo wa maisha, ni wewe. Tusimame kama alivyojielekeza Hezekia, akamsihi Mungu.
Akamsihi Mungu. Na ni wakati wa kumwambia Mungu, angalia Mungu, mimi nimeenda kwa mbele zako, sikwenda kwa shingo ya kiburi, nimeenda kwa shingo kabisa ya unyenyekevu, nimeenda katika njia yako. Tangu nimeokoka Mungu niangalie. Mungu, Mungu. Nehemia yule Hezekia alianza kumweleza Mungu, alianza kumwelezea. Mwingine ambaye alianza kumwelezea Mungu ni Nehemia. Ukisoma ile sura ya 13 ya mwisho, alianza kumwelezea Mungu, anamkumbusha Mungu mambo yote aliyoyatenda. Anamwambia Mungu, nikumbuke katika hayo, nikumbuke, nikumbuke. Hekalu lako liko limeachwa, makuhani wakakimbia wakaanza kufanya biashara huko kwa sababu hawakuwa na wa kuwahudumia. Mimi Mungu nikawakusanya, nikaweka, nikaandaa na posho yao. Anamwambia Mungu, nikumbuke kwa hilo. Sasa kuna wakati wa kuingia mbele za Mungu kumwambia Mungu, hata kama kweli hiki kikombe tunakinywea, ni kweli tunakinywea kwa sababu baba zetu walitenda. Yawezekana walidhulumu mtu, yawezekana walipiga mtu, yawezekana waliharibu maisha ya mtu, lakini sisi Mungu tumepita humo. Na nyenyekea mbele zako na kusihi Mungu nisaidie. Nikutolee mfano tu wa binti yangu mmoja hapa. Nafikiri wakati tunaomba hapa ilikuwa ni wazi, lakini nilipokuja kukaa naye nikafuatilia ikawa ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli wanaliwa ule ukoo wao, wanaliwa kwa kisukari tu, kisukari tu. Na Mungu aliwasaidia huo ukoo, ni watu wakubwa wakubwa serikalini, ni wakubwa wakubwa, lakini kinachowapiga ni kisukari tu. Nini? Huko nyuma mababu zao waliuzianaga mashamba. Walivyouziana mashamba, huyu babu akagoma kulipa shamba la mtu, akadai hela yule mpaka akafa. Shida ikainuka juu ya kizazi chao. Wamepigwa, wanakufaga kwa visukari tu. Wengine hakuna hata kuolewa, hakuna aliyeolewa. Ile binti yangu akaniambia kwamba ana ndugu yake ni mkubwa, sijui ni nani bungeni mule, ni mkubwa, ana cheo tena, akapandishwa cheo. Mwingine naye kakake naye akapandishwa cheo, kwa ndio wale wanatembea na msafara wa rais, lakini wote wamepigwa visukari. Akaambia yule dada yetu mchungaji, nikwambie hivi, yeye kila akipata mchumba, yule mchumba anakufa, anakufa, anakufa. Ninachokwambia hiki kipo. Kila akipata mchumba huyo, mpaka siku moja anamwambia ndugu yake, mimi nimeamua sasa, ngoja tu mimi niache. Kila akipata mchumba, halafu mama yake na binti akionana tu na hivi, mama nimepata mchumba, yuko wapi huyu hapa? Mama mtu akienda kuona yule mchumba, akitega mgongo tu akaondoka, yule mchumba achukui muda anakufa. Kikombe. Kikombe. Sema kikombe kiniepuke leo, mimi na uzao wangu. Ana mali zake, ana utajiri wake, ana maisha yake, lakini hana chochote, hana furaha yoyote. Binti yangu yule akawa ananiambia, hayo mchungaji iko hivyo, sijui ni wanaume wangapi wamekufa. Kosa tu akaenda kama mama nimepata mchumba, mama akija akaangalia, akikutana tu na mchumba hivi akiondoka, yule mchumba amekufa. Unaelewa ninachokwambia? Kikombe, sema kikombe. Sema Bwana Yesu, kikombe cha mateso walichokinywea baba zangu, mimi naomba rehema, nisaidie Bwana, kiniepuke mimi na watoto wangu na uzao wangu wote kwa jina la Yesu. Mnapitia vikombe vya namna. Kuna vikombe viko kwenye mikono wana wa Mungu. Yaani mateso unayoyapitia, ugumu wa maisha unaopitia ni kikombe. Yesu anayaona yale mateso yaliyo mbele yake. Anamwambia Baba, kikombe hiki kiniepuke. Nini? Anaenda kukinywea, anaenda kuyanywa yale mateso, anaenda kutokea, anamsihi Mungu kiondoke kwenye mikono yake. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya, wateule wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usimame kwenye nafasi yako. Habakuki anasema nitainuka mimi kwa zamu yangu. Wewe simama katika zamu yako nyakati hizi kwa ajili ya kuokoa familia yenu, kwa ajili ya kuokoa ukoo wenu, kwa ajili ya kuokoa ndugu zako. Kile kikombe cha ghadhabu ambacho yale mamizimu yamekinyweshea kwenye ukoo wenu, Mungu akitoe kwenu, kwenye mikono yako kiondoke, na kwenye mikono ya watoto wako kiondoke, mbaki salama katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua nyinyi mnapitia kwenye vikombe vya namna gani. Ni vikombe gani mmenywea kwenye ukoo? Ni vikombe gani mmenywea ambavyo vimewapiga maisha yenu, mnatembea navyo? Kikombe cha ghadhabu, ghadhabu ya hasira. Inawezekana ikawa walimwacha Mungu akamwacha hasira ya Mungu ikatembea na kizazi. Inawezekana walitenda walioyafanya maovu, yale mamiungu yakainuka kwa sababu mmeacha kuyatumikia, yakainuka akasema na sisi tunaweka kikombe kwenu, mtakinywea na watoto wenu kwa sababu mmeacha kututumikia, hakuna atakayestawi, hakuna atakayefanikiwa kwenye uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu 14 kuna tumaini kwa mti kwamba ukikatwa utachipuka tena, hata kama mizizi yake inaelea ndani ya ardhi kwenye mchanga, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena na utatoa matawi tena. Kuna tumaini jipya. Na mimi nakupa habari ya tumaini jipya kwamba haijalishi ni kikombe gani baba zetu walitembea nacho, hata kama na sisi tumekinywea kwa muda tulichokinywea, sasa imefika wakati, now these days to be out of those cups in the mighty name of Jesus Christ. Tuwe mbali na hicho kikombe kwa jina la Yesu. Hizi siku tulizo nazo za leo sisi tuwe mbali nazo. Tuwe mbali na hicho kikombe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikombe cha yale mapigo kama ambayo Mungu aliachilia Misri, ya magonjwa, ya nzige, ya parare, vyura, majipu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanakufa wengine kwa majipu tu kwenye ukoo, majipu tu. Nini? Linakuja ni uvimbe tumboni, kumbe ni jipu hilo. Sema ni uvimbe limepasukia tumboni, ni jipu limepasukia tumboni. Mtu anaondoka. Mapigo. Sema Yesu nisaidie. Niponye mimi na nyumba yangu. Niponye mimi na familia yangu. Kwa rehema zako Bwana. Hicho kikombe cha ghadhabu ya hasira yako, Bwana, tuepushe nacho kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Amen. Kwa hiyo wewe anza kujipanga. Tutamsihi Mungu na tutamwambia Bwana. Hata kama itakuwa ni siku moja au mbili, tutamwambia Bwana. Kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza, tutamwambia Bwana. Tutamlilia Mungu kwamba Mungu, tumesimama kama Habakuki. Tunakuja kwako kama Habakuki. Sema na sisi Bwana, yatosha sasa hiki kikombe kukinywea. Yatosha, yatosha. Yatosha. Hata kama wale babu zetu uliwaambia kwamba hawataoa au bibi zetu hawataolewa, sasa sisi mbona tunakuamini Mungu? Yatosha sasa. Yatosha. Sisi Mungu ni kizazi kingine tunachokujua wewe. Sisi sio kizazi ambacho hakikujui wewe. Sisi sio kizazi ambacho hakikuchi wewe. Sisi ni kizazi tunachokucha wewe Mungu. Tuepushe na ghadhabu ya kile kikombe cha hasira yako. Tuepushe Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Tunaelewana na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki, shika sadaka yako. Mungu akubariki, shika sadaka yako. Simama kwa miguu yako. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu sana. Shika sadaka yako sasa. Tutamwelekea Mungu wetu, tunanyenyekea mbele zake, maana yeye ndiye mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni wa kweli, hakuna mwingine zaidi yake. Ndiye nguvu yetu na ngao yetu, ndiye ngome yetu na makimbilio yetu.
Ndiye msaada wetu uonekanao tele wakati wa mateso. Ni nani aliye kama Mungu wetu Yehova? Hayuko. Yeye ni wa milele, yeye ni wa kweli, yeye ni wa haki. Shika sadaka yako sasa. Mungu mwenye nguvu zote, mwenye uweza wote, asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako, tunajiachilia mbele zako, kwa kuwa wewe ni mwaminifu wa kweli na wa haki. Hatuna mwingine ila ni wewe peke yako Mungu. Unaweza kutuinua e Bwana, hata kama nafsi zetu ziliinama, wewe unaweza kutuinua kama ilivyoandikwa kwamba Mungu wainua walioinamishwa. Baba, tulipewa kikombe cha kuinamishwa. Tumeinamishwa, tumeinamishwa, lakini wewe unawainua walioinamishwa. Tunajiachilia mbele zako Mungu. Tunaleta kwako fedha hii kuwa sadaka mikononi mwako. Inua juu. Ipokee e Bwana, itakabali e Bwana. Iwe sadaka nzuri ya kupendeza madhabahuni pako. Tunaiungamanisha kwenye ile sadaka iliyo hai ya damu ya mwana kondoo. Tunaharibu mifumo yote ya ufalme wa giza. Tunaharibu maagano yote ya ufalme wa giza. Tunaharibu maagano yote ya uchawi, uganga na ushirikina. Tunaharibu mapepo na majini na mashetani ya kila namna. Tunaisogeza mbele zako e Mungu wa Isaka na Yakobo. Tunaiambatanisha kwenye nguvu ya damu yako ya thamani Yesu Kristo. Tunakuomba uipokee e Bwana. Tunakuomba uiridhie e Bwana. Tunakuomba uitakabari e Bwana. Mapooza yoyote ambayo fedha hii iliunganishwa nayo, viapo ilivyoapishwa, hukumu ambazo fedha hii ilihukumiwa kwazo, matamko na maneno yote mabaya iliyounganishwa nayo, kwa nguvu ya uweza ulio kwenye damu ya Yesu, yaharibiwe, yateketee, yaharibiwe, yateketee, yaharibiwe, yateketee, yaharibiwe, yateketee, yaharibiwe, yateketee, yaharibiwe kwa damu ya Yesu. Kokote ilikowahi kufanyika kuwa sadaka, tunaharibu mifumo yoyote ambayo fedha hii iliunganishwa nayo ikafanyika kuwa sadaka kwa mashetani, kwa mizimu, kwa miungu. Baba, tunaileta mbele zako nguvu iliyo katika uweza wa damu ya Yesu, uitakase, uiponye na kuikomboa, ikawe ni sadaka yenye kupendeza mbele zako Bwana. Uitakabari na kuiridhia mbele zako Mungu, sawasawa na Zaburi ya 20. Uitakabari na kuiridhia mbele zako e Bwana. Jina lako Mungu wa Yakobo likapate kututegemeza na kutupatia msaada pale tunapohitaji msaada wako Mungu, hata pale ambapo hatujaomba Mungu, msaada wako tunauhitaji kila wakati kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Pokea sadaka zetu Bwana, uzitakabali na kuziridhia mbele zako, zikawa harufu yenye manukato mbele ya kiti chako cha rehema na kwenye kiti chako cha enzi na katika madhabahu yako tukufu ya mbinguni. Sadaka zote ambazo zinatolewa leo kwenye madhabahu zako Mungu, kila sadaka inayotolewa kwa moyo wa kucha na kukuabudu Mungu katika roho na kweli, sadaka isiyokuwa na hatia Mungu, tunaomba hata sisi sadaka zetu zisionekane zenye hatia mbele zako, zikawe zenye kibali mbele zako, kwa utukufu wa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Utubariki, utuinue, utufungue na kuyaponya maisha yetu katika jina tukufu la Yesu Mwokozi. Amen. Hiki tunga unaweka watoto, kile upande kule mtaweka, upande huu na huu mnaweka hapa. Mungu awabariki sana. Karibu kiongozi wa ibada.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kipindi kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe Mema Bendi. Baada ya Mema Bendi, kama Kristina yupo ajiandae.
Moyo wako umeumizwa tena vya kutosha, unalia lia lia, unabubujika machozi, unalia lia lia, unabubujika machozi. Moyo wako umeumizwa tena vya kutosha, unalia lia lia, unabubujika machozi, unalia lia lia, unabubujika machozi. Ni kweli umeumia tena umejeruhiwa, ni kweli umeumizwa tena umejeruhiwa. Uruhusu moyo uachilie, uruhusu moyo ufurahie, uruhusu moyo uachilie, uruhusu moyo ufurahie. Usiubebeshe moyo mizigo mizito, usiubebeshe moyo mizigo mizito. Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Achilia, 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 samehe. Achilia, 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 samehe. Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Achilia, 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 samehe. Achilia, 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 samehe. Wewe samehe, samehe,
7 mara 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia,
Achia, achia, achia, achia.
samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Achia, achia, achia,
Achia, 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Yesu asinge tusamehe, tungekuwa wapi wanadamu? Yesu asinge tusamehe, tungekuwa wapi wanadamu? Wewe samehe, wewe samehe, wewe samehe, wewe samehe. Chukia nini kwa Kristo? Chukia nini waimbaji wenzangu? Chukia nini kwa Kristo? Chukia nini waimbaji wenzangu? Mnasali pamoja lakini hamsalimiani kwa nini? Mnasali pamoja lakini mnanuniana kwa nini? Sisi ni wa baba mmoja, sisi ni mwili mmoja. Usiposamehe huwezi kuiona mbingu. Wewe samehe, samehe,
7 mara 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
7 mara 70.
Samehe, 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 samehe.
Wewe samehe, samehe,
7 mara 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Wewe samehe, samehe,
7 mara 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
7 mara 70.
Samehe, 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 samehe.
Wewe samehe, samehe,
7 mara 70,
usibaki nayo moyoni.
7 mara 70.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Achia, achia, achia.
Achia, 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 achia.
Samehe, samehe, samehe.
Samehe, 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 samehe.
Amina, Mungu awabariki. Niwakaribishe Christina Bendi. Christina kama hayupo nikaribishe Sayuni. Karibuni Sayuni.
Mama tuwe tunajiandaa tukimaliza Sayuni wa mama.
Katika safari yao wana wa Israeli kwenda kwenye nchi ile ya ahadi, walikutana na shida na shida walipofika jangwani, jangwani, mbele yao bahari, nyuma jeshi la Farao. Walimlilia Musa, Musa walitupa jangwani, jangwani. Musa alimsihi Mungu, Mungu tuepushe na mikono ya Farao. Mungu alimuuliza Musa, umeshika nini mkononi mwako? Nimeshika fimbo, nimeshika fimbo, nimeshika fimbo Baba, nimeshika fimbo, nimeshika fimbo, nimeshika fimbo, nimeshika fimbo Baba, nimeshika fimbo.
Mungu akamwambia Musa, Musa, nenda kapige bahari na fimbo yako. Mungu akamwambia Musa, Musa, nenda kapige bahari na fimbo yako, na hilo jeshi linalokuja nyuma yenu hamtaliona tena tena, na hilo jeshi linalokuja nyuma yenu hamtaliona tena tena, na maadui wanaokuja nyuma yenu hamtawaona tena tena, na maadui wanaokuja nyuma yenu hamtawaona tena tena.
Walivyopata shida kule jangwani, walijua kwamba Mungu amewaacha, walijua kwamba Mungu hawezi, walijua kwamba Mungu amewaacha, walijua kwamba Mungu hawezi kuwaokoa. Leta shida zako zote, yawe magonjwa, leta kwake. Leta shida zako zote, yawe magonjwa, leta kwake. Kwa imani yanawezekana yote, kwa imani yanawezekana yote. Na wewe ndugu yangu, na wewe una imani na huyu Mungu. Na wewe ndugu yangu, na wewe una imani na huyu Mungu. Kama wana wa Israeli walivyopata shida kule jangwani, kama wana wa Israeli walivyopata shida kule jangwani, walijua kwamba Mungu amewaacha, walijua kwamba Mungu hawezi, walijua kwamba Mungu amewaacha, walijua kwamba Mungu hawezi kuwaokoa. Leta shida zako zote, yawe magonjwa, leta kwake. Leta shida zako zote, yawe magonjwa, leta kwake. Kwa imani yanawezekana yote, kwa imani yanawezekana yote.
Shukurani, tenda mema uende zako, usingoje shukurani. Wapo watu wengine wanawatendea wenzao mabaya, wengine anasa imekuwa kama Mungu wao, wanatenda maovu ya kila aina. Wapo watu wengine wanawatendea wenzao mabaya, wengine anasa imekuwa kama Mungu wao, wanatenda maovu ya kila aina. Mungu usidhani hakuoni, kila unachopanda ndicho utakachovuna wewe. Mungu usidhani hakuoni, kila unachopanda ndicho utakachovuna wewe. Badilika ndugu yangu, umfuate Yesu, usisikilize wanadamu, wao watasema nini juu yako. Badilika ndugu yangu, umfuate Yesu, usisikilize wanadamu, wao watasema nini juu yako. Walikuwepo waongo kama wewe, lakini leo wanamtumikia Mungu. Walikuwepo walevi kama wewe, lakini sasa wanamtumikia Mungu. Walikuwepo waongo kama wewe, lakini leo wanamtumikia Mungu. Walikuwepo walevi kama wewe, lakini sasa wanamtumikia Mungu. Tenda mema uende zako, usingoje shukurani. Tenda mema uende zako, usingoje shukurani. Mungu usidhani hakuoni, kila unachopanda ndicho utakachovuna wewe. Mungu usidhani hakuoni, kila unachopanda ndicho utakachovuna wewe.
Hukumu ya Mungu iko pale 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 pale. Ni heri ukarudi kama mwana mpotevu, mpotevu, mpotevu. Hukumu ya Mungu iko pale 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 pale. Ni heri ukarudi kama mwana mpotevu, mpotevu, mpotevu. Tubu, samehewe makosa yako na ukatende mema uende zako. Tubu, samehewe makosa yako na ukatende mema uende zako.
Tutapasha, tutawapa makofi matatu. Amina. Tusimame watu wote, tusimame. Tusimame kwa Yesu hakuna mzee. Haya, tunaenda kupasha. Haya, tunaanza, nikisema moja tunaanza kupasha bado. Moja, pasha. Tunapasha sasa. Haya, tunapasha, pasha, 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 pasha. Pasha kabisa, pasha, pasha mpaka uhakikishe umesikia joto. Pasha, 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 pasha. Twende tena, tena. Mbarikiwe na Bwana waimbaji. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha matangazo. Nimkaribishe katibu. Samahani, ni kipindi cha wageni. Niwakaribishe wageni walioabudu pamoja nasi kwa siku.